Arise.
And shine.
Kwa majina anaitwa Xavier Audifas Kimaro.
Ndio.
Ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto watatu, wote wa kiume.
Ndio.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa uhai mpaka kufika hapa kuja kutoa ushuhuda.
Amen.
Kwanza kabisa, familia yetu sisi ni familia ambayo ilikuwa katika hali duni sana.
Hali duni.
Duni sana.
Ndio.
Kiasi cha kwamba baba, mama pamoja na wadogo zangu wawili, wale wadogo walikuwa nalala kitandani, alafu mimi nilikuwa nalala kwenye korido chini.
Hapo hapo nyumbani.
Hapo hapo nyumbani kuna chumba na kikorido. Kwa hiyo baba, Mimi nilikuwa wanalala kitandani, alafu mimi nalala kwenye korido chini.
Wewe unalala kwenye corridor. Baba na mama na watoto wengine. Ndio.
Tumeishi hivyo kwa muda mrefu, nyumba ilikuwa haina umeme, na mimi nilikuwa naamini katika Mwenyezi Mungu atanisaidia kupitia mpira au kusoma.
Mpira au kusoma. Aha.
Kwa hiyo navitilia sana jitihada hivyo vitu. Japo ilikuwa ina ugumu kwenye kusoma kwa sababu pale nyumbani kulikuwa hakuna umeme.
Ndio.
Nikawa nasoma na kibatari au muda mwingine zile tochi za kuchaji.
Ndio.
Sasa ile hali ilipokuwa inaendelea vile, baba akaniombeaga niende nikakae kwa dada yake.
Akakuombea?
Niende nikakae kwa dada yake kwa sababu ndo kuna umeme ili niweze kusoma vizuri.
Ndio.
Nikaenda nikawa naishi pale, lakini nikawa nafanyiwa visa. Nikitaka kuamka usiku, maana nilikuwa nasoma shule ya kata, kwa hiyo nikienda nikirudi usiku lazima ni extend nisome kuanzia saa 4 mpaka saa 11 asubuhi.
Usome.
Sasa kila nikitaka kusoma kuanzia saa 4 usiku wanakuja wananiambia zima taa, unamaliza umeme.
Oho. Aha.
Sasa nikizima taa maana yake nilale. Sasa nikilala nitakuwa siwezi kusoma. Na mimi natamani nisome ili niweze kufika mbali.
Ndio.
Basi wakanifanyia fanyia visa ili mradi tu niondoke pale kwao, wakiamini kabisa nikirudi nyumbani nitapata shida kwenye kusoma.
Ndio.
Wakanifanyia visa vingi, na mwisho wa siku mpaka watoto wa shangazi wakawa wananipiga, wananifanyia visa.
Ndio.
Sababu nilikuwa naishi kwao, muda mwingine nikichelewa tu kufika, nikifika pale saa 2 wananiambia hatufungui mlango, nenda huko kwenu, nenda ukalale.
Aha.
Wakati mimi siwezi kwenda kwao kwenda kulala au kwenda kusoma wakati nyumbani bado sijala. Kwa muda mwingine nyumbani chakula kinaweza kawa imechelewa kupikwa, kwa hiyo nikichelewa hawafungui mlango.
Ndio. Aha.
Nikaishi vile, lakini mwisho wa siku wakaja akanifanyia tena visa, akanipiga. Mama akaniambia rudi tu nyumbani utasoma hivyo hivyo na koroboa.
Na kibatari.
Nikarudi nikawa nasoma hivyo hivyo, japo wakawa wanasema tuone atafika wapi, tuone atafika wapi. Mimi sikukata tamaa, niliamini katika uwepo wa Mungu sababu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Nikasoma nikasoma hivyo hivyo. Kipindi sasa nakaribia kufanya mitihani ya form 4, ndio mitihani ikazidi kuongezeka.
Ndio.
Nakumbuka siku ya mtihani wa form 4 najiandaa kesho yake asubuhi, na nimeamka asubuhi nikaoge niende kwenye mtihani. Nyumbani kwetu sisi ni vyoo vya kizamani, sio vya kisasa, vyoo vile ambavyo vya kuchimba, choo kipo direct na yani ukijisaidia kinaenda direct.
Vya kuchimba hivi. Okay.
Sasa nimetoka kujimwagia kuoga. Nafungua mlango natoka nje, nikasikia choo kimeshuka.
Kimedondoka.
Kimeshuka chini, kimetitia.
Na ulikuwa humo humo ndani.
Mimi ndio nilikuwa ndani ile, yani ile natoka tu, choo ndio kinashuka chini. Ikabidi nimuite mama, nimwambie mama, njoo angalie choo kimeshuka. Mama pale akaanza kulia, akanigea mafuta ya upako.
Mafuta ya nini? Alikuwa ameshaanza kuja hapa.
Alikuwa ameanza tangu muda.
Aha.
Nikaanza kutumia, mwisho wa siku nikaenda kwenye mitihani.
Ndio.
Nikafanya mitihani, namshukuru Mwenyezi Mungu, japo kuna muda nilikuwa nashindwa kuona. Naona kama weupe, yani hata karatasi kunigia naona tu nyeupe hivi.
Ndio.
Nikirudi nyumbani nikimwambia baba na mama, oh anaona kama mimi nawadanganya, lakini naambia mama mimi mbona naona kama nyeupe nyeupe, yani sioni vizuri. Lakini Mwenyezi Mungu akasaidia nikamaliza. Nilipomaliza nikachaguliwa kwenda form 5 na form 6. Lakini changamoto ikawepo ada.
Ada. Aha.
Changamoto ikawepo ada, na nyumbani pale kulikuwa hakuna hela. Mama akajaribu kuwaomba ndugu zake, wakamwambia hawezi kumsaidia.
Ndio.
Baba naye akaenda kuambia ndugu zake, ndugu zake ndio walikuwa hataki kusikia chochote kuhusu mimi kusoma. Kwa hiyo nikaa nimekaa nyumbani mwaka mmoja sijasoma.
Ndio.
Hapo ndo nikaa kama mtoto wa mtaani. Yaani hata mamangu sasa hivi ananiangalia, yani anajuta, yani anajivunia sana kwa sababu yani kama mtoto wa mtaani, yani nimekaa nyumbani mwaka mzima.
Mama yako ukawa kama mtoto wa mtaani.
Watu sasa wale ndugu wanauliza, "Vipi mbona uendi shule? Mbona uendi shule?" Wakati wanajua kabisa siendi shule kwa sababu sina nini?
Sina ada. Lakini wanauliza tu ile kinafiki, mbona uendi shule?
Ndio.
Mbona uendi shule? Ikafika kipindi nikashindwa kuvumilia kukaa nyumbani. Nikatoroka, nikaenda kufanya kazi za kujenga, kusaidia fundi ili nijichange change nipate hela nije kuendelea na masomo. Ndio hizo hapo.
Wewe ndio unafanya hiyo kazi.
Ndio. Nikaenda, mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akajalia, nikaja nikarudi nyumbani. Ile sehemu ambayo tulikuwa tunakaa pale, tukawa tumepitiwa na mradi wa treni ya umeme ya mwendo kasi.
Aha.
Kwa lile eneo baba akamelipwa kiasi kidogo cha pesa. Alivyolipwa baba kipindi anaenda kwenda kujenga sehemu nyingine, mimi nikamuomba sana, nikamwambia baba, naomba unisaidie mimi niende shule kwenda kusoma, mimi nataka kusoma.
Unatamani kusoma.
Nikamwambia mimi nataka kwenda kusoma. Kipindi niko nasoma na huku nacheza mpira.
Aha.
Basi nikaja nikachaguliwa kwanza timu ya vijana ya national team, na wakati huo pia baba akaniambia unataka kusoma unataka kucheza mpira. Nikakaa nikajifikiria, nikaona naweza kucheza mpira, siku nikaja nikavunjika, ndoto zote zikaishia hapo hapo. Bora niende nikasome, kama mafanikio kupitia mpira nitafanikiwa huko huko mbele ya safari.
Yeah.
Kwa
Aha. Sasa hiyo ulikuwa unafuatilia maombi.
nilikuwa nafuatilia sana maombi.
Aha.
Kwa nikaenda kusoma shule ya private, lakini hivyo hivyo ada ikawa ya kudunduliza, kwa sababu baba alikuwa anajenga na hela ile na kumake ili mimi niendelee kusoma.
Ndio.
Ila mimi nikamwambia baba, hela yako mimi kwangu utupi, wewe nilipie tu ada.
Unaambia nilipie utupi.
Japo kuna muda alikopoa, yani kama amini anaona kama hela yake inafanya nini itaenda kupotea.
Ina
Kama maana kuna watu wakamwambia, kuna watu wamesoma lakini mwisho wa siku wamemaliza vyuo hajapata nini? Hajapata kazi. Mimi nikamwambia baba na mama kwamba katika maisha sisi tunaishi tu, lakini historia yetu tayari ishaandikwa, hakuna anayejua kesho yetu. Huwezi kujua Mwenyezi Mungu ana mpango gani na mimi.
Aha.
Basi Mwenyezi Mungu akajalia, kipindi nasoma kule advance nikatokea kwanza kukubalika na walimu na wanafunzi wenzangu, nikawa rais wa shuleni kwetu pale, president. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa nasoma PGM na ndoto zangu zilikuwa kuja kuwa rubani wa ndege.
Kuwa rubani.
Rubani.
Aha.
Basi nikasoma, mwisho wa siku matokeo ya form 6 yakawa yametoka, nikawa nimefaulu. Lakini baada ya kufaulu changamoto pia ikawa ni kwenye ada, maana hela ya urubani kidogo ada yake ni kubwa, na vyuo hapa Tanzania hakuna. Kambele za Ethiopia au South Africa. Nika discuss na baba, baba akaniambia mimi hela sina.
Ya urubani.
Nikamwambia sawa, kama hauna hela urubani, mimi kwa natamani kuendesha ndege. Kama imeshindikana kuendesha ndege, basi Mungu atajali, mimi nitaenda kusomea kwa combination yangu PGM na nimefaulu vizuri, nitaenda kusomea kuendesha mambo ya meli, unaoza meli. Akaniambia sawa, tafuta chuo nenda ukafanya application. Nikatafuta chuo hapo Dar es Salaam, chuo cha ubaharia, nikaenda nikasoma, japo nilikuwa nimekosa mkopo, lakini nikanasoma, nikawa nimekosa mkopo.
Lakini ukasoma.
Mwisho wa siku nikaja nikaombaga tena mkopo, nikaja nikakosa. Lakini kupitia madhabahu hii, kipindi ambacho dirisha la mkopo limefungwa, mimi niliendaga kule bodi ya mikopo, nikaenda nikaelezea situation ya hali halisi nyumbani, nikawaomba huku naenda kule napaka mafuta na kunywa maji.
Ya upako.
Kuna siku nikamwambia mama, mimi naamini napata mkopo na watu wote hawezi kuamini. Mama akasema sidhani kama itawezekana. Mimi nimekuja kupata mkopo kipindi ambapo dirisha la mkopo limefungwa.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Basi namshukuru Mungu, nikaendelea na masomo yangu ya chuo. Kipindi naendelea na masomo ya chuo, sisi katika chuo chetu kila unapofanya unaposoma, ukiwa unafanya vizuri uwaga kuna vyeti na ukifaulu kuna vyeti unapewa. Ukifaulu kuna vyeti unapewa, ambavyo vyeti vinaweza kukusaidia hata nafasi ikitangazwa unaweza kuvitumia vile vyeti kuombea nafasi ya ajira hata kama bado hujamaliza chuo.
Aha. Ndio.
Basi kipindi naendelea na masomo yangu, maana ndo nipo chuo mwaka wa mwisho sasa hivi. Mwaka jana nilikuja hapa mwezi wa 7 tarehe 5, ilikuwa siku ya uzinduzi wa email hapa paka
Mwahema malango kufunguka. Aha.
Mamlaka ya bandari walikuwa wametangaza nafasi za kazi.
Ndio.
Mimi nilikuwa nimeomba. Kwa hiyo nilivyoomba, nilivyokuja siku hiyo hapa, nikasema kama kweli Mwenyezi Mungu umeweza kunisaidia kunipitisha sehemu zote mpaka nimefika hapa nilipofika, sio kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wako wewe. Basi kwa kuwa mimi nimeenda kuomba hii nafasi, kama itakupendeza nastahili kupata hii nafasi ya kazi, basi Mwenyezi Mungu naomba nipe nafasi ya kazi ili maisha yangu na nyumbani yawe mazuri na wenye uhitaji pia waweze kufaidika na mimi.
Nini kimetokea?
Basi namshukuru Mwenyezi Mungu, japo tulikuwa tumeomba watu wengi sana, wengi mno mno, karibia watu 4,000.
Wengi.
Alikuwa anahitaji almost karibia watu 20 tu.
Ndio.
Watu wengine wakaniambia huwezi kupata, huna connection.
Huna connection.
Huna connection. Nikaambia connection ya kwanza ni Mungu.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Nikaenda interview zilikuwa ziko tatu. Ya kwanza ilikuwa ya online ya written, nikafaulu. Nikaenda interview ya pili ya practical, nikafaulu. Nikaenda interview ya mwisho ya oral, nikafaulu, na nimefanikiwa kuitwa kazini na sasa hivi ni mfanyakazi wa bandarini.
Tayari umeajiriwa.
Ndio.
Haya ya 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 ya, hallelujah. Ah, pale unaendesha meli.
Naendesha pale.
Aya ya. Kuongezeka katika mafanikio ya kazi, uchumi mara 7 zaidi. Na kupitia wewe familia yenu ikaongezeke na kuzidishwa. In Jesus mighty name. Pokea kibali, pokea neema, nyota yako ikang'ae. Amen. Mungu awabariki. Mwende na amani. Mwende na amani. Mko wangapi wanawake?
Tuko watano.
Watano. Wote hamjaolewa?
Ndio. Ndio.
Wote.
Ndio, na wanaume pia wako wawili.
Wanaume hawajaoa na hawajaoa.
Hawajaoa. Ndio.
Hey. Ona mambo yanayofanyika kwenye familia. Kuanzia leo nafungua mlango yenu. Imefunguka tayari. Weka mikono hivi. Mwaka huu natangaza ndoa kwenye familia yenu. Mtaolewa na wataoa wanaume. In Jesus name, in Jesus name, na iwe nuru. Na wewe nenda ukastawi. Amen. Hallelujah. Huyu ni Mungu anabadilisha.